Hii ndio taswira inayozingira Bi Sylvia Moraa Mochabo mwenye umri wa miaka 35. Tangu alipokuwa katika shule ya sekondari ya wasichana ya Alliance, Sylvia alifahamu fika kuwa alikuwa na azma ya kuingia kwenye bahari ya sanaa ya ulimbwende.
Hiyo sasa ni unless niende lakini pale
Anasimulia jinsi mkinzano kati yake na babake kuhusu maamuzi yake kusomea kozi hiyo yalimlazimu kujilipia karo mwenyewe kwenye masomo yake ya chuo kikuu, japo ilibidi ajizatiti maradufu.
So ulipata nimeanza kufanya hizi kazi ndogo ndogo. Nilikuwa nafanya kazi EPZ. EPZ tulikuwa twafunga sabuni. Tunaingia hapana, ilikuwa EPZ hapa Ruaraka kwa sababu tulikuwa tunaishi pale Kasarani. So nilikuwa nafunga Ushindi ile tukiweka promotions buy 3 get one. So kuzifunga, kuweka hizo stickers, alafu kuziweka kwenye box, alafu zatoka. So hiyo ndio kazi nilifanya kwa muda. Alafu nilikuwa pia nimefanya hawking hapa na pale, ile ya kugonga, wasema leo tuna promotion dada, niko na thermos badala ya 2000 ni 1500. So nilianzia hapo nikitafuta hela za kwenda shuleni.
Alipokuwa na umri wa miaka 22, mama huyo wa watoto watatu akaingia kwenye ndoa, lakini huenda mtazamo wake maishani ulibadilika alipojifungua mwanawe wa pili ambaye alizaliwa na ulemavu aina ya tawahudi, kwa kimombo autism.
Iko wapi ile ingine Daniel?
Wazo kwamba mwanawe Andy hakutamka jina mama hadi alipofika umri wa miaka 5 lilimchochea Sylvia na kumpa maarifa ya kuanzisha shirika la kupigania haki za watoto wanaoishi na ugonjwa huu.
Kuwa na Miss Africa Globe.
Na japo alitalakiana na mumewe miaka 6 baada ya ndoa kwa kile anachokitaja kuwa dhuluma za kijinsia, Sylvia hakukata tamaa ya kuafikia lengo lake la kuingia kwenye mitindo, ila akaamua kuyapa kipaumbele masuala yanayofungamana na watoto wanaoishi na tawahudi ambao mara nyingi husahaulika katika jamii.
Na haujui mwelekeo, hakuna mtu anakupatia mwelekeo. Na si ati ni ugonjwa juu alikuwa na tawahudi pamoja na ugonjwa wa kifafa. Huu ni second born sasa, Andy. So unapata Andy ako na hizi ugonjwa mbili na haujui utaanzia wapi, utaenda wapi, utamkimbilia nani. Tumefanya nini, tumejaribu kuielewa hii condition, lakini iko na uzito wake mwenyewe. Kila siku ni dawa. So na hiyo dawa kama kwa siku moja kwa sasa I think imefika kama 500 kwa siku.
Mara nyingi akitumia mtandao wa YouTube kupitia runinga ya ishara maarufu kama Signs TV kuzungumza na mamia ya wazazi wanaojipata kwenye hali sawia na yake. Aidha, anasema shirika analoongoza la Andy Speaks limechangia katika kupiga hatua kuwaliwaza wazazi wanaokosa usingizi kutokana na uhaba wa sera sawa na wataalamu nchini kukabiliana na ugonjwa wa autism.
Akikosa dawa siku moja, mbili, tatu, huyo amelazwa hospitalini. So serikali yaweza kuja kama ni masomo watupatie at least, watupatie tu room, waseme wekeni wale watoto wenye wako na ulemavu hapa, watilie maanani, wajue ulemavu wa aina gipi, aina vipi, ni nini ndampa ndio aweze kusoma ile venye yeye ataelewa, si venye kila mtu yofanya.
Juhudi zake kama mama, mwanaharakati na mwanamitindo zikitambulika na shirika la Umoja wa Mataifa, ambapo mwezi uliopita nchini Afrika Kusini alivishwa mataji matatu kwenye ushindi wake wa tuzo ya Miss UN. Kati ya wagombea 50, Sylvia alituzwa kama mwanadada bora zaidi Afrika.
Tukapeleka portfolio, kuna video pia, kuna video pia ile tulikuwa tume submit ya kuonesha hizi miezi 4 umepewa, zilikuwa miezi 5 umepewa kuwa representative wa nchi yako, umeweza kuleta mabadiliko kiasi gani? Kama ni kuchanga fedha, umechanga fedha kivipi, kiasi gani, ikatumika vipi? Lazima uwaoneshe kuwa you're also trustworthy na represent, you can represent and integrity pia. Yes.
Lakini ni nini kinachompa motisha kila siku?
Kila siku nikiamka kama mzazi wa mtoto mlemavu, nikiangalia venye watu hawamuelewi, nikifikiria kwamba siku moja Mungu atapenda anichukue, nimwache hapa, halafu hakuna mikakati ya kumchunga yeye, hiyo hainipi furaha hata wala amani. Ndio maana najikakamua, najikaza. Kama ni kugonga milango 10 kwa siku nitagonga.
Kwa sasa nataraji kwamba sauti ya watu wanaoishi na tawahudi itapaa zaidi atakapowakilisha bara Afrika kwenye warsha itakayoandaliwa jijini Toronto nchini Canada mwaka ujao. Cecilia Wakesho Mathuva, KTN News, Mwanamke Ngangari.